Okay, Mama Hasani, kuna mambo mengi sana yanaendelea mtaani, kuna vitisho vinaendelea. Kuna siku nimeambiwa wanataka waje wakupige, yani zaidi ya kile kipigo ulichopewa. Leo upo na mama mzazi wa Ratifa. Ratifa mikwara ameitoa kama yote, tukasema hapana, lazima kwa sababu mpo wote wawili hapa, lazima tuwachomekee hiyo mada. Vipi, umepokea hivyo vitisho?
Sasa nimevipokea na nimevisikia. Sasa Latifa ule si mtoto mdogo sana, hata hapa kwenye kiganja changu hajai. Yaani kwenye hichi kiganja hajai.
Lakini mara ya kwanza sasa ilikujaza.
Inategemea. Lakini kiganja, yani sikutaka tu. Unajua mimi ni mtu mzima. Kugombana na mtoto kama yule ni kujizalilisha. Si umenielewa? Nishikane naye, nipigane naye, hapana. Kwa hiyo yeye kama anaongea aendelee kuongea na aendelee kujitamba. Yaani yeye aendelee. Ila yeye yani wala sitamfanya kitu chochote.
Lakini kwa taarifa iliyopo kwamba Ratifa kaacha, tunasema kaacha maagizo maalum kwamba ninataka mtoto aonekane ndani ya siku 3.
Sasa
Anakuja, upo tayari?
hata sasa hivi aje na huyo mtoto haonekani, aje na atamkuta na mamake hapa aje.
Kwa hivi vitisho vinavyoendelea, we mwenyewe una amani kiasi gani?
Yani nina amani ndani ya moyo wangu, kwanza nalala usingizi vizuri tu. Latifa mimi aniogopeshi kitu chochote na wala anitishi.
Akutishi.
Kama amemwacha mtoto wake kaenda kuishi na mwanaume mwingine, hata kuja kumuona mtoto wake, si bora hata bibi yake kaja kumuona mjukuu wake. Yeye alivyombwaga tu hata. Na inawezekana hata alimwambia labda bibi yake asije. Lakini alivyombwaga mtoto kweli, wewe umemzaa mtoto miezi 9. Huyu mama amemzaa yule mtoto, hajamzaa, lakini amepata uchungu na amekuja kumuona. Na anataka aishi naye. Sasa wewe uliyemzaa mtoto wako mwenyewe unashindwa kuja. Alafu niambie eti unitishe. Unitishe kwa lipi? Yule mjinga tu, hana akili. Ni utoto unamsumbua.
Okay, mama wa Ratifa, mwanao alishazoea kumpiga sana mama mkwe wake. Sio mara moja, yani ni zaidi ya mara moja. Alishazoea, yani likitokea vurumai anakuja anachukua anapiga anaondoka. Leo mpo live hapa. Wewe hiyo unaisemeaje hiyo ya kila siku lazima? Yani kwa mfano hii imetokea mjukuu lazima anajua atakuja tu. Atamweka kweli.
Kwanza mimi nachokiongea juu ya Latifa, nadhani hapa naongea au watazamaji wenyewe wanajua, Mungu mwenye shahidi, hakuna kitendo kinachonikera kwa Latifa kutokuwaheshimu kwanza watu wazima. Yule Latifa ni mwanangu, lakini kuna mambo mengine anayofanya kiukweli. Latifa hana nidhamu kwa mtu yoyote, sio huyo mama yake mkwe tu. Mimi mwenyewe mama yake ndani hatuelewani. Isipokuwa tu ndo mwanangu nampeleka kwa nani? Nambadilishia wapi? Lakini kwa tabia zake kiukweli anamtishia mama watu. Mimi hizo zote nimefanya nini? Na nazipata.
Umezipata.
Kikubwa nakaa namuelewesha, yule ni mama yako mkwe. Na isitosha anakukalia na mtoto wako. Mtu anakukalia na mtoto wako si pana wa kumheshimu. Hata kama ni bibi yake. Mwisho wa siku kama mtu ana kinyongo anamfanyia vitu vibaya mtoto wako yule, yani ifikie kipindi tu umsamee kama mtoto. Kwa sababu Latifa ni ana mauzi mno.
Nimemsamehe.
Japokuwa mimi mwanangu. Yaani naishi naye kwa kuvumilia tu ndo kwa sababu ndo mtoto wako, mtoto akinyia kiganja huwezi kufanya kukikata, unakiosha, maisha yanaendelea. Latifa kiukweli hana nidhamu na mtu yoyote. Yeye anachofikiria yeye ni hisia zake na mambo yake tu kwenye kichwa chake, anachoamua ndio hicho hicho. Mimi tuhuma zake kweli nimezipata na nimekaa nimeongea naye. Kwa hiyo wewe Latifa kama Latifa hata asikushughulishe. Kwa sababu ule kwako yule ni mtoto. Kikubwa ni kumsamehe tu na kufanya maisha mengine yaendelee. Na ukiona kuna mambo mengine yanaendelea makubwa, mimi saa nyingine sijui, wewe unayasikia, nifuate mimi yule nitaongea naye. Hata siponisikiliza, lakini najua tu atakaa baadaye atatafakari, mama aliniambia hichi.
Kwa hiyo inatakiwa kushirikishe na wewe.
Anishirikishe, aniambie, Mama Latifa mimi nimesikia hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi ndo na nia kuongea na Latifa. Unajua Latifa anaweza ukamwambia kitu sasa hivi asikusikilize, lakini nina imani kwa sababu yule ni binadamu, atakapokaa baadaye atakumbuka. Sasa mama alikuwa anaongea hivi hivi na hivi. Kwa hiyo yule sio mnyama, atajifikiria mwenyewe, na maana yule ni binadamu, ana akili ya kujiongeza. Kama hata uliacha tu lipite, atanidharau maneno yangu, mwisho wa siku atajionea mwenyewe, kwa sababu wanaosema siku zote asiofunzwa na mamaye, dunia sinamnyosha bwana.
Funzwa na ulimwengu.
Kwa sababu katika maisha mtu mkubwa yoyote unamdharau. Unafikia stage mpaka mama yako mkwe akuzalia mumeo unammiga. Unamkaa haya. Unaona nikamwambia au ungemuua mama wa watu.
Na hili bomu wanaoliunda na wawezie wanamjaza upumbavu. Kwa sababu Latifa mwisho wa siku, unajua Latifa ni kama lile majiko ya Mchina yale, wanajaza hivi. Unajua ile majiko ya Mchina anajazwa hivi, sasa ndio kichwa cha Latifa. Yaani kuna watu wanampuliza hivi. Sasa kisha na yeye kichwa chake kinajaa. Anajiamulia tu, lakini mwisho wa siku au wanaompuliza wanaomjaza kichwa, atakapopata matatizo kila mtu atakaa pembeni. Ila tu kwa sababu yeye hafikiriaje, anaonaga tu hapa, aonagi nini hatima mbele ya maisha yake. Ila kama wewe mambo yako anakufanyia kiukweli, hebu msamee bure, ule ni mtoto.
Mimi nimemsamehe, sinamuona bado mdogo.
Mama Hasani, unaamini kweli Latifa bado mdogo?
Nimemsamehe. Tuseme tu ni akili za ujinga na akili za utoto tuseme.
Kwa Latifa ni mtu mzima.
Ni mtu mzima lakini sasa bado zile akili bado za utoto, ni utoto.
Kwa utoto Latifa hana utoto. Mpaka hatua kashaishi na mume ndani na mtoto kashaenda leba, hana utoto gani? Kashapita miaka 18. Ana utoto gani sasa hii mama yule? Ina maana ni kuto kujielewa tu kwake mwenyewe na dharau zake.
Sasa mama Latifa ikitokea akija akimzuru mama yetu hapa itakuwaje?
Ataenda jela mwenyewe. Kwani yule akipata matatizo kama mama yake anaenda jela na mimi? Si anaondoka peke yake. Mimi nitakuwa naenda tu kumwangalia Jumamosi na Jumapili, nikikosa nauli nakaa. Sasa wewe muue mtu ukiulizwa utafanya nini? Yeye mwenyewe sasa ataka ujinga, atamkuta.
Kwa nini usimtafute Latifa kuongea naye? Maana najua saa hizi yupo na anaendelea na maisha yake.
Hao watu wanaoniangalia jamani sasa hivi kusema kweli juu ya Latifa. Nyinyi wenyewe mashahidi yangu na kesho kwa Mungu. Latifa nimekaa naye chini na mara ngapi na kuniambia. Mimi mwenyewe kashanitoa akili. Kana mama anajizima data. Sasa fikiria mimi mwenyewe mama yake ananiambia anajizima data. Kwa sababu hata kama nikiongea naye linapitia huku inatokea huku. Anaongea naye anaacha hapo hapo. Anasikiliza zaidi maneno ya kuambiwa kwa shoga yake Masalama.
Na ndio anayempoteza huyo.
Sasa mimi nifanyeje?
Ai bana, Mama Hasani ameamua kumwombea msamaha, lakini japokuwa hamjaonana naye, huu msamaha unaupokea vipi wewe? Kwa sababu najua haujaonana na Latifa toka haya yote yanatokea.
Mimi Latifa kwanza kwenye akili yangu hayupo. Pili, Latifa nishamsamehe, maana sio mara ya kwanza kunifanyia matukio. Kwa hiyo mimi namuacha tu kama alivyo, aendelee na maisha yake. Ila maadamu bibi yake kashakuja, bibi yake mjukuu wangu kashakuja, anamhitaji mjukuu, basi haina shida. Yeye akakae na mjukuu ampende, na ninajua atakaa vizuri kabisa, mtoto ataishi maisha mazuri kabisa.
Kwa
Na siwezi kumchukia kwa sababu yule mjukuu wangu, yule mtoto wa mwanangu, siwezi kumchukia hata kidogo. Na ukiona mtu ampendi mjukuu wake ujue mchawi huyo. Siwezi kumchukia mjukuu wangu.
Basi haina shida, mimi naona tumemaliza swala hili.
Bana mtazamaji, haya mambo yameisha, wamesamehana, haya mambo yameisha, wameelewana, ni sintofahamu tu ilitokea ambayo wamekiri kweli ni bahati mbaya. Sisi kazi yetu ni kuhabarisha bana. Hii imetosha kwa leo. Tunaweza tukasema acha tuondoke bana. Kuna mengi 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 hapo. Tutaendelea kusogezea matukio mbalimbali yanaendelea mtaani. Sisi kazi yetu ni kuhabarisha bana nini kinaendelea mtaani. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.